Mashauzi ambako ametuita wanahabari na sisi tumefika. Tumefika na yeye kafika pia. Isha, mambo vipi? Uko poa?
Mambo poa, alhamdulillah.
Hongera, umependeza sana. Ah, kaka shemeji uko poa lakini
Asante.
Uko poa ndugu yangu.
mzima kabisa.
Tunashukuru Mungu ndugu yangu.
Haya, hongera kwa kumiliki mama basi.
Jamani, mambo vipi?
Asante.
Isha, sio mara nyingi unatuita wanahabari.
Mko poa kabisa? Mpo tayari tuanze tusianze?
Tuambie leo nini kimefanya umetuita hapa leo?
Piga kelele kwa Isha Ramadhani wa Makongo.
Hapa cha kwanza ni kwa sababu ninatimiza mwaka mmoja wa ofisi yangu, hoteli yetu.
Ameingia namna hiyo sasa hivi na yupo pale na waandishi wa habari kwa ajili ya interview mbili tatu.
Lakini pia nimekuwa si mtu wa kuongea sana vitu vyangu. Vingi sana vinakuwaga private, but this time nikaamua
Yuko na shemeji, piga kelele kwa shemeji yake.
nionyeshe jamii kwamba I'm not single.
Muda si mrefu
Ehe.
Yes, niko na mtu, lakini leo ni siku ambayo pia tunatimiza mwaka mmoja wa mahaba yetu.
ataingia hapa moja kwa moja mara baada ya interview. Bwana sauti
Acha.
Restaurant tulianzisha tarehe 23 mwezi wa 3 2023.
ili upate kumhoji pale.
Okay.
So wakati inatimia tarehe 23 tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani.
Mwanamke, mume na mtoto
Kwa hiyo tukasema
Jomba na bango lako tusije tukamuumiza mama.
mwenye
Ehe.
hatari sana. Kwa hiyo nikasema tusifanye jambo mpaka mwezi wa 6.
mwenye jambo lake, anasema kafika Kigoma mwezi wa
Kwa hiyo sasa Sura akasema basi kama ni hivyo tufanye tarehe 1 mwezi wa 6, siku ambayo mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano.
hatari, sio hatari?
Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo shortly saying kwamba leo ni anniversary
Fursa hiyo
Yes,
ya
akitazama
anniversary mbili
kwenu wenyewe na anniversary
muda si mrefu
ya
ya restaurant.
ataingia hapa. Lakini kumbuka
restaurant, yes.
Tuguse kidogo kwanza kuhusu restaurant ambako imetuleta hapa.
ni mwaka mmoja mzuri wa
Yeah.
Sio biashara ngeni kwa Bongo,
Mashauzi Tamtam 4 Point
Yeah.
ni ngumu kwa sababu celebrities wengi wanafanya,
ambayo imekuwa ikifanya vyema, kufanya vizuri,
Yeah.
ila wewe umekuwa ukiifanya kwa miaka mingi.
lakini wakati huo jike la chui na bendi
Yeah.
Umefanikiwa kuja, una ofisi hapa Kinondoni.
nzima ya Mashauzi Classic Band leo wanasema wanatuburudisha huku tukipata chakula kizuri.
Tugusie kidogo, ilikuwa ngumu kiasi gani? Ilikuwa ina urahisi kiasi gani kuja ku maintain kupeleka ofisi kubwa kama hivi?
Lengo kubwa kwanza ilikuwa ni kuwaonyesha watu upande wangu wa pili.
Kama ujala mpaka sasa, naomba nenda pale, hautajuta. Nimekula mshikaki mpaka sasa hivi natamani nichomoke niende pale, lakini wenye nyama choma na mengineyo mengi
Wanaonifahamu zaidi wanajua kuanzia zamani nilikuwa nafanya, lakini nyumbani tu. Lakini sasa hivi nimeamua kuweka hadharani, kila mtu aone, ajue na waje kuagiza vyakula
Okay.
yote yako chagua kula nenda ili mambo yawe mazuri.
na kila kitu. Kwa hiyo nia ilikuwa ni hiyo, lakini pia najua sana kupika. Na
Hilo mimi mwenyewe
Lakini
nasema kwa Dar es
sina doubt.
nikwambie tu
Si ndio?
Salaam hii, Dar es Salaam hii, there is no one come
leo kuna mambo mengi mazuri,
Maji ya kunawa yanapigwa nazi wewe.
to compare with me.
chakula kitamu na kila kitu kizuri
Kuna hashtag yako unasema kwamba unaingia jikoni kupika, sio
Na siingii
jioni hii ya leo
uingie jikoni.
nikatoka kama paka, kwa sababu paka anaweza kaingia jikoni akatoka, kaingia akatoka, au kama nywele za puani.
tutaenjoy. Muda si mrefu Isha Ramadhani jike la Simba
Lakini mimi nikiingia jikoni naingia kupika, na siingii nikatoka kama paka.
Isha, kuna watu najua baada ya interview watawaweka baadhi ya mastaa wanaopika.
akiongozana na Shemari wataingia.
Watajua wao, lakini mimi nazungumzia mimi, Dar es Salaam hii, there is no
Kwa hiyo tunasubiri
Hakuna.
one come to compare with me.
dakika mbili tatu
Hakuna.
Yes, mimi napika na najibandika super glue nikipika, siganduki mpaka nimalize.
ambazo jike la Simba anaweka mambo sawa kwa ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kupata mambo
Mabango anachokisema shemeji, wewe una experience nyumbani. Hebu gusa kidogo.
Ah, huyo tena.
mazuri na kumbukumbu.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa sana, nasema huyu Dar es Salaam anajua kupika.
Mbele yangu naona bango moja zuri ambalo amelibeba, anasema Isha Mashauzi jike la Simba,
Huyu East Africa ndugu yangu. Chukua maneno yangu kaa nayo ndugu yangu, siku moja atakualika nyumbani. Huyu East Africa.
East Africa nzima sio ya Bongo.
kazi iendelee,
Yeah.
Oya.
Kwa sababu ukiangalia pia kwenye page yangu utaona kuna nina wateja wa Turuki, wa China, Wahindi, Wazungu, yani nchi mbalimbali
na imeendelea mpaka leo. Kumbuka Mashauzi Tamtam 4 Point ilianza kama mchezo, lakini ni pale
Oh yeah.
zinakuja kula. Sasa kama ningekuwa na chakula kibaya wangekuja?
Isha Ramadhani aliposema kwamba kupika najua.
I say inoma sana.
Wasingekuja. Kweli.
Wakati mama alikuwa mdogo tulikuwa tukienda kupika kutoka mama ntilia kuona ananibeba, tunaenda naona kazi ile, lakini tukaendelea nami niliwahi kupika.
Mabango, kwa upande wako, wewe ni mpenzi wake tunafahamu, unafanya biashara zako za mabango na manini. Restaurant umeweka mchango kiasi gani mpaka hapa ilikofika?
Hivi kwa nini nisipike?
Yaani mimi mchango wangu upo tena mkubwa sana.
Isha Ramadhani akasema naingia kwenye kupika kwa sababu mwiko ni kitu ambacho nilibarikiwa na mama yangu na bibi yangu.
Kwa sababu yani kama kwanza mchango wa kwanza kama laiti ninge, unajua Isha ni yule mtu ambaye ana huruma sana. Yaani Isha anaweza kawa hata na milioni 10.
Bibi yake nilipata kumuona ni fundi wa Meru na niliwahi kula chapati yake, sijawahi kuisahau mpaka leo.
Ukamfuata ukatoa chozi akakupa milioni 9 akabaki na milioni 1. Si umenielewa? Nikaenda kuiseti ile akili kwamba muda mwingine huruma unakufanya mtu aendelee.
Wanaokumbuka chapati ya nilipiga kelele, najua hapa lazima mtakuwa mmeila.
Hiyo nambari moja. Sio kwa ubaya, kwa sababu mwisho siku wewe unajua naye tuna mahitaji yetu na kila kitu.
Kwa hiyo upishi ameurithi katika familia na anauweza kweli kweli, anasema anafanya jambo.
La pili pia, kama ningekuwa mimi namfanya yeye anakuwa mtu wa stress, maanake asingeweza
Tumeona hakuwa na sanaa ya
Exactly.
kuconcentrate kwenye biashara yake.
kuimba,
Exactly.
Nimekuwa mtu siku zote nampa utulivu, nampa akili.
bado ameendelea kufanya vyema, lakini vile vile katika mapishi tumeona akiendelea kufanya vyema.
Mwanamke siku zote ni mwanamke, wanahitaji mwanaume ili waweze kusimama kwenye mkono.
Ni jambo zuri la kujivunia kwa Isha Ramadhani Makongo, wanakuambia kazi endelee.
Unajua kuna biashara ambayo unaweza kwenda kuongea naye huyu kama akiwa peke yake, kuna namna ambayo unamchukulia, afu nikiwepo mimi kuna kitu naongeza.
Jike la Simba na Unguruma wanakuambia haina madhara, lakini je, kijana huyu mtanashati hatopata madhara?
Kwa mimi nina mchango mkubwa sana, ndio maana tumefanya mwaka mmoja wa mahusiano yetu, lakini pia mwaka mmoja wa restaurant.
Na ndani ya huu mwaka mmoja wa mahusiano yenu, ndio kipindi ambacho tulikuwa tukikutana unatusalimia tu unapita hivi, kumbe bwana una mambo yako yanaendelea bwana.
Hilo ndio swali la kujiuliza, lakini tunawaombea heri kwa sababu penzi likiwa shata shata huwezi kukatia nywele.
Sasa si ndio hivyo sasa. Hiyo ndio ilikuwa, yani hiyo ndio ilikuwa plan yetu.
Mkitembea lazima usutwe, uongo uongo?
Yaani plan yetu ya kwanza ilibidi tutimize mwaka bila watu kujua.
Kwa hiyo tunyamaze kimya, uongo kweli?
Kuanzia hapo ndo watu waanze kujua.
Na shemeji anaongea
Nice.
Si umeelewa?
Yeah, tuguse na anniversary yenu kidogo.
anakuambia sifa zote.
Yule bibi anasa zile za wake wanne kamiliki yeye mmoja, neno hilo, lakini ni moja kati
Mabango, watu wengi wanakujua tu Mabango Kingdom, Mabango Kingdom. Baadaye ilivyokuja kwa Isha Mashauzi watu wakasema hao wanataka kukuza biashara zao mbili, Isha aende na Mabango aende.
ya maneno mengi mazuri anayomsifu mpenzi wake, na katika sifa lazima
Umeona eh? How serious is your relationship? Mimi nafahamu nyinyi mpo karibu kabisa, wewe hapo chini.
Ah, mwanangu sisi yani tuko very serious.
uzimbage kweli kweli, hususan ukipata umpendaye.
Kwa sababu kama tungekuwa tunahitaji yeye auze biashara yake na mimi nifanye mabango yangu, ndani ya wiki tungekuwa tushatangaza.
Mapenzi wanasema upofu, na basi Isha Ramadhani Ukongo, upofu wake umempofua kweli kweli, na sasa haoni kabisa kwa kijana huyu mtanashati.
Lakini kama tumekula mute kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, katimia miezi 12 ndio tunakuja kutangaza. Maana unajua kuwa tumefanya siri kiasi gani.
Sisi hatutii neno wala hatuumizi neno, bali tunawaombea kila la heri katika mapenzi, lakini tunamwasa tu shemeji,
Kwa hiyo hatufanyi hapa kwa sababu ya biashara. Si tunaonyesha mapenzi kwa sababu kila mtu ameshindwa kukaa nalo. Yaani ili kala moto limeshindwa kukaa kwenye ulimi.
Upo unafanya kazi na mastaa kibao
tunaomba aendelee kuimba,
Sana.
kibao.
tunaomba aendelee kupika, maanake hizo ndio zinazomweka mjini.
Katika wote hao sijui kina Nandi kina nani, ukasema Isha Mashauzi.
Uongo uongo,
Kwa nini?
Kwa sababu
apike na
Kila shetani na mbuyu wake.
licha tu ya mbuyu huyu bwana, huyu bibie huyu ni yani
aimbe, kwa sababu ndiko ambako Isha tumemjua. Sio tena aingie pale akamiliki na kazi akaacha,
Anacheka.
ni kwa sababu Isha Mashauzi.
itakuwa sio sawa sawa.
Yaani hiyo tu basi, ni kwa sababu Isha Ramadhan Mashauzi basi.
Kwa taarifa tu kama ujue, umekuja na gari moja matata kweli kweli.
Hiyo ndo sababu pekee kubwa.
Kubwa nzuri. Mimi nafahamu dada yangu unaga baya.
Shemeji ndo alikuwa akiendesha,
Yeah.
Ukiwa kwenye mahusiano hutaki
nimeona kwa mbali, na
Kabisa.
kujibana bana.
alipofika akamfungulia mlango kuonyesha hili haba limejaa kweli kweli.
Ndi ndoa. Umekaa naye mwaka huyu. Tunafanyaje?
Ikifikia hivyo pia nitasema.
Au tumuulize, tukuulize wewe, maana hili tutakuwa tunakosea kuuliza.
Tunaita na Kizungu, lakini tunaambiwa kwamba Waswahili hawajui kunena,
Dada yetu sisi
Thank you.
wanajua ndio jibu lenyewe.
tunamjua ni mtu wa kukaa kwenye ndoa.
Hivyo basi ndio sisi tumepata mfano huo.
Hana mambo ya pepele pele. Una plani yoyote kwenye ndoa pengine miaka hii? Maana anniversary tusije kusikia na ndoa kesho bwana.
Muda si mrefu kutoka sasa, msema Isha Ramadhani atajia hapa jukwani moja kwa moja on the stage kwa ajili ya kutuimbia, tuenjoy, tufurahie na tuburudike huku tukipata chakula kitamu kutoka Mashauzi Tam Tam Food Point,
Plani yetu ilikuwa kufikisha mwaka tufanye kitu, sio? Ndio maana tukakaa kimya. Kwa hiyo tumefanya. Tunashukuru Mungu, jambo letu kama ile ambao mnaona watu wamekuja kutusupport limetimia, sio? Tukitoka hapa, tukiondoka kwenda nyumbani, kwa sababu hatuendi nyumbani, tunaenda kuna sehemu
Na
ambayo
tunaenda.
Si
Yeah.
leo
ndio?
Tukitoka hapo sasa kuanzia kesho ndo tunapanga mipango tunafanyaje.
wamesema hakuna kitakachobaki, kimepikwa kila kitu.
Kwa tunaweza tukaalikwa Magomeni
Wewe jihusishe
Muda wote wanangu,
pale.
kuagiza, basi jambo lako litakuwa
muda wote chukua, muda wote.
Nice.
jambo na mambo yatakuwa
yeah.
Umekutana najua comments, Isha bwana, yule kijana bwana umri wake bado bwana.
mazuri, yatakuwa safi.
Isha Mashauzi bwana, ilibidi awe na mtu mmoja ana mandevu hivi kidogo na kuna ndevu ndevu nyeupe.
Na watu walitambua hawana dogo, maboga hawana dogo, waandishi wa habari wanakwambia hawana dogo, atachimbuliwa yule bwana mpaka mizizi.
Isi ikawaje sasa ukaona huyu kijana huyu, na unapokea vipi comments zinazodai kwamba umri wake ni mdogo?
Lakini sisi tunaomba pia uifupishe isirefu sana, sababu wanakwambia fupi always inakuwaga tamu.
Komenti za umri wake mdogo kwanza hazinistui wala kuniteteresha, kwa sababu kadi la kliniki analo mama yake na sio mimi.
Alafu na sisi tuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Isha Ramadhani wa Makongo.
Kwa hata iweje mimi siwezi kumzaa. Hilo la kwanza, lakini la pili,
Kinanda kitamu kinaendelea toka nyuma yangu hapa, lakini hilo ni kuashiria sasa muda si mrefu Mashauzi Classic Band
sio ni mtu mzuri sana kuangalia comments, napenda hata kwenye chakula. Sometimes mtu anaweza akasema hichi akasema kile, lakini nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikamwambia sweetheart, kuna watu wamesema hivi na hivi na hivi, usijali hani, wewe fanya mambo mengine.
Hazikusumbui.
Yes, kwa mimi hazinisumbui kwa sababu najua mwanadamu kazaliwa kusema, mwanadamu kazaliwa kuongea, kwa hiyo ataongea, lakini end of the day this is my first time, haijawahi kutokea, au nadhani wote mnajua sijawahi.
watajia hapa kutuburudisha na kuweka mambo mazuri. Usikae kinyonge hapo ulipo, agiza kinywaji, agiza chakula, agiza nyama choma.
Kwa hiyo nimetaka kufanya hivi kwa maana ya kuweka wazi, sababu simu zimekuwa nyingi and of course na yeye pia anakereka muda mwingine.
Kama ni mwanamume gentleman, unamwangalia mtoto wa kike bado hajaagiza kitu, ita tuko la shingo bala, waona pigo yake hamna baya.
Kwa hiyo mtu anakuta unakupigia simu, unajua labda anataka kuagiza makange, alafu mtu akwambia basi naomba tuonane. Sasa hizi tuonane ni kwa sababu niko nimehide kitu.
Mkifa mozi, naona watoto wa kike wamepumzika, watoto wa kike wamekaa karibu katika meza yao yenu, najua balaa lenu, ndio najua mna enjoy, lakini na wengine wote mliokuwepo hapa, najua watoto wa kike hapa wakai kinyonge na mambo yenu yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo let me introduce. Kwa hiyo mtu akisema oh sijui tunawapa wiki, tunawapa nini, hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Kila mwanadamu ana kitu yake. Mimi ninavyoomba niwe naye na nidumu naye. Na hata ukiangalia kwa watoto wangu, mimi na binti wa miaka 20. Kwa hiyo vitu vyangu sana vingi napenda kuvificha ili asije akaona mama yangu alikuwa anachukulia kwamba yeye kwa sababu ni star celebrity ndo maana ana tabia zile na zile.
Kumbuka ni usiku mzuri wa mwaka mmoja, 1 year anniversary kutoka Mashauzi Tam Tam Food Point, ambayo hii leo tunaicelebrate kwa ajili ya kile kizuri ambacho wamekihudumu
Kwa hiyo imekuwa naficha sana. Kwa hata hii nilimuomba radhi, nikamwambia mwanangu, this is my first time, so let me do that. Kwa hiyo
Kwa mwanao kuna jinsi alimwambia, mama mbona kama huyu ni anaweza kuwa kwangu mimi.
takriban mwaka mmoja sasa, ambao wamekuwa wakifanya vyema katika huduma ya chakula.
we hawezi.
Hajakwambia nini?
Yaani kwamba kwani wewe
Hawezi.
Sasa msamaha uliomba wa nini?
Wamekuwa wakifanya delivery, unaitaka popote unaletewa, lakini vile vile hapa hapa ndani pia unakuwa na nafasi nzuri ya kupata chakula kizuri na kitamu kutoka kwao.
Namuomba samani kwa ambacho kitakwenda kutokea, kwa sababu naye anatumia mitandao, ataona watu wanaongea, ataona hiki. Kwa hiyo nikamwandaa kisaikolojia kwamba ajue hata kama watu watasema hivi, kwa sababu anasoma shule, kwa akifika kule watasema tumeona mama yako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikiwa mimi nishamwambia, sidhani kama kuna kitu kinaweza kikamsumbua mbele.
Hii ni huduma ambayo Mashauzi wamekuwa wakiifanya.
Kwa hiyo hivyo tuendeleeni kuomba Mungu, nampenda sana sana.
Oye, Mabango
Yes.
Yes, tunaendelea.
kwako natamani kujua inapokelewa vipi ile comment ya kwamba sasa Mabango mdogo wangu, si ungetafuta tu vijana hao wadogo wadogo, ikawaje Isha Mashauzi?
Kumbuka leo ni siku nzuri, mwaka mmoja na Tamtam Mashauzi Food Point, na leo humu wote tumeambiwa tuje
Zinapokelewa vipi comments kama hizi?
Kwani mimi sura tunaonekana mzee sana?
tukiwa ma VIP kwa ajili ya kuicelebrate mwaka mmoja.
Yani kwamba tu, yani unajua mambo ya bongo ni kwamba mwanamke tu akiwa anakuzidi hata mwaka mmoja
Wewe ukifika unaona sina kiti,
Au
inaonekana kama it's not
maanake
hizi nyama nyama
okay.
ikae sehemu nzuri, wewe ita
nifanye mazoezi?
ndugu yangu, si umeona ukimwangalia dadako wewe hapo kwa jicho lako au kwa jicho lenu wote, nyie mnamuona huyu mnene, mnamuona shangazi, labda mnamuona mkubwa,
agiza, utaletewa ulipo na utaenjoy kweli kweli, na mambo yatakuwa mazuri. Asante.
Kwa nini shangazi?
Taratibu twende Dodoma,
mimi namuona Zuchu.
Kadiri.
twende
Yaani wewe unachotakiwa kujua, yaani umeona huyu?
Eh.
Mimi namuona kama Zuchu. Sasa umeona huyu mtanange ulivyokuwa hivi, mtashinda hapo?
Hayo hapo mtu hapana.
Kama nyewe mnamuona nyewe bonge, mimi macho yangu nalala naye naamka naye namuona Zuchu, mtashinda?
Ngumu sana.
Sasa binadamu huwezi kuwakataza kusema.
Daisha.
Yeah.
Tumepiga story nyingi lakini actually vitu vingine inabidi viendelee. So tuguse tena kidogo.
Yeah.
Tumefika hapa tukakuta bendi inaendelea na nini. Huu ni utaratibu wa hii restaurant kwamba watu wanakula ladha za taarabu hapa.
Hii ni mara ya pili kwa tokea nimeanza. Nia yangu kwanza ilikuwa watu waamini kazi yangu, watu waamini ninachokifanya, wajue eneo langu, lakini pia waje kupata burudani. Kwa baada ya kufanya uzinduzi, hii ndo mara ya pili. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani tutakuwa tukitangaza, watu wanakuja kupata burudani. Sababu mimi kazi yangu ni muziki. Na kumekuwa na watu wengi sana kwenye mabaa wanasema, "Oh, njoo tunataka upige kiingilio kinywaji." Kwa nini nisifanye kwangu? Kwa hiyo nitafanya kwangu, lakini sio kwa namna hiyo.
Oh yeah.
Kama leo naona watu wengi wamevaa sare. Yaani naona yes, vijora vingi.
Vijora vingi. Ah, sema hii inabidi nikupe credit hizo hayo maua huko ndani.
Hiyo yote ni kwa sababu
We.
hatari sana. Kwa hiyo ujue kama watu wananipenda, wananikubali, wanapenda kusupport mziki wetu, lakini sisi wenyewe ndo tunakuwa hatujiamini.
Oh yeah.
Na hakuna mtu aliyeingia bure humu. Kiingilio humu, kiingilio ilikuwa ni shilingi 30,000.
Okay.
Elfu ndio mtu anavaa kijora.
30.
Kwa kila kijora unachokiona kimevaliwa. Alafu nenda kahesabu mmoja mmoja kwa ngapi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kila baada ya muda.
Nzuri sana hiyo.
Kwa hiyo kama hapa nimefanya, nitaongea na Swira tutafanya, sababu nina video zipo sijazifanyia uzinduzi. Kwa hiyo nitaandaa tena, naamini itakuwa nzuri zaidi na kubwa zaidi.
Nice.
Hivyo.
Sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Mabango, kama una chochote cha kusema, tuna biashara na sisi bwana. Hapa ndo muda wa uandishi wa kula mashavu.
Kwa sababu muda umeenda.
Wasapoti biashara ya Swira kwa sababu hata yeye pia fine, watu wanasema kwamba ananipa, no, nampa, sio mbaya mimi nikimpa, lakini na yeye pia ana muda akinipa nadhani hawatosema. Kwa hiyo akisupport biashara yake basi mambo yatakuwa mazuri, ila wasininyakulie tu because this is my first time na hofu ninayo.
Nice. Na vijana sasa hivi wako serious sana.
Wako serious na waganga tu wajiulize wanao wa kutosha, maana mimi
Au na hofu kumbe.
Kinga zenu kubwa.
nina watu kenge na waganga nao wa kutosha. Waganga sio sana sana, mpaka namtangaza nimejipanga.
Pemba na Unguja wapo.
Waganga mimi situmii Pemba na Unguja peke yake, mpaka bara na pwani.
Pemba na Unguja.
Sijui unaelewa.
Mimi na watu wana usiku, yani hapa sasa hivi napiga simu mtu, uko wapi? Uko Sumbawanga. Kesho asubuhi nina jambo.
Hapa mwanangu anaongeza anabeisha mbwembwe tu, mbona wengine ulinyang'anywa?
Hapa kwenyewe unapoona wamejaa. Nakwambiaje? Hapa unatakaye muone, yani labda nikuitie mmoja mmoja. Wako kama tatu hivi, alafu pisi kali hatari.
Waongee vizuri.
Lakini usiku zinaruka vile vile.
Bana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Haina noma, poa sana.
Nashukuru sana pia, nawapenda na naomba msiondoke bila ya kula.
Haya.
Nitawaandalia kisinia muweze kupata kuenjoy. Na kila siku ya Ijumaa tunapatikana hapa. So mkija siku moja Ijumaa moja tukatia story.
Ijumaa peke yake.
Ijumaa kunakuwa na biriani special. Yeah.
Nice.
Nawapenda sana.
Haya.
Bwana msiondoke ndugu zangu.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.